Ni takriban siku tatu sasa Yanga imekuwa kwenye kikao kizito cha kupitisha jina moja la atakayekuja kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, ambapo tayari mabosi wa kamati ya utendaji ama kamati tendaji yake ilimfanyia mahojiano kocha wa zamani wa Township Rollers ya Botswana Nikola Kavazovic, raia wa Serbia, ili aje kuziba pengo la Cedric Kaze aliyetimuliwa mwishoni mwa wiki hii ama wiki iliyopita kabla ya mechi yao na Simba kufikia. Pia kama Talent Online TV tulikusogezea taarifa hizo. Bwana, hii ni Sport ya Talent Online TV. Karibu na taarifa iliyopo kwa mezani kwangu. Niambia Yanga ampigia simu kocha mpya. Sawa, ni kwamba Yanga wanaonekana dhahiri kuridhishwa na utendaji kazi wa Mserbia Kavazovic, kwani alipokuwa akiinoa timu ya Township Rollers kabla ya kuachana nayo Novemba mosi msimu wa 2020-21, msimu wa 2017 17-18 alifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi hiyo na kuifikisha na kufanikisha kucheza ligi ya mabingwa Afrika kisha kutimkia katika timu ya Leopards ya Kenya. Mbali na hivyo pia Kavazovic alifundisha Free State Stars ya Afrika Kusini kwa msimu mzima na baadaye kuachana nayo na kubaki akifanya mambo yake binafsi, jambo linalowapa Yanga unafuu wa malipo kiasi cha kumtaka aje kuungana na Juma Mwambusi ambaye hadi sasa ndiye aliyetajwa kuendelea kukinoa kikosi. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka Talent hapa kiliweza pia kupiga story na moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana na kutambua kuwa tangu uongozi wa Yanga umtangaze kuachana na Kaze umekuwa ukiketi mara kwa mara ili kuhakikisha wanapata mrithi wake Cedric Kaze kabla ya mwezi huu kuisha, ambapo tayari wamefanya naye mahojiano ya mwisho kwa njia ya simu na kikao cha uamuzi kimepelekea jina kwa mdhamini wao kampuni GSM ili aweze kukubaliana naye, lakini pia kulipa malipo. Anasema kimsingi kocha anayeonekana kuvutia sana hadi muda huu ni yule kocha wa zamani wa Township Rollers, na kwamba kamati zote zimekaa na zimeamua kutohangaika sana, kwani lengo ni kumpata kocha mapema kabla ya mchezo wetu wa Mei na Simba haujafika. Hivyo plani zetu ni kumpata kocha ndani ya mwezi huu wa tatu. Hadi muda huu kocha anayeonekana kwenye vikao vya kamati tendaji na uongozi ni huyo Mserbia, ambapo kwenye vikao vyote vya siku mbili kwa maana jana, juzi Jumatano na Alhamisi wamejiridhisha naye kiasi kwamba tayari wamempigia simu na kufanya naye mahojiano, kisha wamefikisha jina kwa mdhamini wetu ili nao wajiridhishe na kuweza kupanga dau lake. Bwana, hii ni Sport ya Talent Online TV. Niseme kufikia hapo tu, sina la ziada. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account ni Talent Online TV, kwangu ni officially_Soleh. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia niseme tu.